Ukaacha vingine vyote ukavipa mgongo. Hivi ulivyovipa mgongo unavyovitaka utavipata. Kama ni kazi, kazi inakuja yenyewe. Kama ni ndoa, ndoa inakuja. Kama ni fedha, Mungu atatafuta mtu kutokea popote, ataleta fedha kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu umempa kipaumbele Mungu. Sasa mwanadamu leo huwa inakuwa tofauti, anachopambana anakuja huku moja kwa moja anapiga goti kwa kazi, alafu Mungu amemwacha. Anapiga goti kwa ndoa, Mungu amemwacha. Sasa watu wengi wamepigia magoti kazi, tafsiri yake wamekipa kipaumbele kazi kuliko Mungu. Mungu angalia tu, mwanangu huyu, nimetoa mwanangu wa pekee kwa ajili yake, lakini yuko kazini. Nimetoa mwanangu pekee kwa ajili yake, yuko kwenye ndoa. Sasa anachokifanya huwa anakuja moja kwa moja ananyosha mkono wake juu ya kazi, alafu kazi inaangamia. Kama ni ndoa inaangamia, kama ni mahusiano yanavunjika, ili mradi Mungu atafute connection na nani? Na mwanaye, ili vyote alivyovipa kipaumbele kwenye maisha yake aviondoe, alafu apate muda wa kumtafuta Mungu ili Mungu amrudishie vilivyopotea. Mungu anachotafuta ni hivi: umpe kipaumbele kwanza yeye, alafu upate mali. Umpe kipaumbele yeye, alafu upate unachokitaka. Sikiliza nikwambie, kwa Mungu kuna kila kitu, kuna kila tunachokitaka. Iwe ni fedha, ndio maana amesema fedha ni mali yake. Iwe ni dhahabu ni mali yake. Iwe ni watoto wa kwake, iwe ni mume wa kwake, iwe ni ndoa. Kwani si kuna usemi unasema mke mwema atoka wapi? Bwana ni upi? Ni kazi. Kazi haimleti mke mwema. Yaani usijidanganye ukasema mimi kwanza nataka nipambane, niwe na maisha mazuri alafu nipate mwanaume mzuri. Kazi haimleti mwanaume mwema. Fedha haimleti mke mwema. Mke mwema analetwa na Mungu. Mume mwema analetwa na Mungu. Mungu ukimpa kipaumbele kitu kingine ukamwacha, Biblia inasema kitu cha kwanza Mungu huwa anapiga vile ambavyo umevipa kipaumbele. Anza kujifikiria mambo mangapi yamekufa kwenye maisha yako. Chanzo ulikuwa mbali na Mungu. Kuna watu leo wako hivi, wakiwa hawana wataingia kanisani hata kwa siku mara saba, lakini wakipata wanaacha kanisa, wanashughulikia walivyovipata. Mungu alivyokuwa mwaminifu anavunja vile, kishavunja sasa watu sasa wanaanza kurudi tena kwa Bwana kutafuta tena msaada. Isiwe kwako wewe kwa jina la Yesu Kristo. Usisubiri mpaka vipotee ndio umtafute Bwana. Hebu anza kumtafuta Bwana sasa hivi.